Habari kamili. Mkoa wa Kaskazini Unguja. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed amesema serikali inahitaji usimamizi mzuri wa kodi utakaosaidia kufanikisha maendeleo. Amesema katika kuhakikisha mkakati huo hatakuwa tayari kuona mtendaji yoyote anashirikiana na wafanyabiashara wanaokwepa kulipa kodi. Tupate taarifa zaidi.
Hawa ni wafanyakazi wa Zanzibar Trade Union Congress. ZATUC oye! ZATUC safi! Hawa ni watendaji wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani yaliyofanyika Mahonda, mkoa wa Kaskazini Unguja, Dr. Shein amesema vitendo hivyo havivumiliki kwani vinachangia kukosesha serikali mapato huku mipango mingi ikishindwa kutekelezeka.
Lengo la ilani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwamba ikifika mwaka 2020 ZRB na TRA wakusanye kwa mwaka shilingi za Kitanzania bilioni 800. Kwa hesabu hizi za sasa hivi tutazifikia kabla mwaka 2020. Maana hizi sijajua hesabu za miezi mitatu iliyopita. Kwa hesabu hizi maana yake 12 mara 5 ngapi? 60. Kwa sasa kwa hesabu hizi tunakusanya wastani wa bilioni 600 kwa mwaka. Tuna miaka mitatu mbele tutavuka sasa bilioni 800 kwa mwaka. Lakini ili tuvuke huko lazima tufanye kazi kwa nguvu. Kila mmoja afanye kazi aliyokabidhiwa, aliomba yeye mwenyewe kuajiriwa, aifanye kazi kwa nidhamu ya kubwa sana. Anayetibu atibu vizuri, anayeuguza auguze vizuri, anayechunguza achunguze vizuri, anayelima alime vizuri, anayekuwa karani ofisini awe karani mzuri, anayevua, kila mmoja afanye kazi yake kwa uzuri sana na kwa nidhamu ya hali ya juu.
Akizungumzia kuhusu mishahara mipya, Dr. Shein amewataka wafanya biashara kutopandisha bei ya bidhaa kwa kutumia kigezo hicho, kwani dhana ya serikali ya kuimarisha hali za watumishi wa umma haitaweza kufikiwa. Katika hotuba yake hiyo pia amesisitiza wafanyakazi kuzisoma sheria za kazi na kuzitii ili iwe mwongozo katika uwajibikaji, huku akisisitiza serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya kiutendaji.
Nazo taarifa kwamba wapo wafanyabiashara ambao huharibu dhamira njema ya serikali ya kuongeza mishahara wafanyakazi kwa kupandisha bei zao za bidhaa. Wanaongeza bei ya bidhaa zao, na wengine huongeza bei za huduma bila sababu ya msingi. Sababu kubwa kwamba serikali imeongeza mishahara na wao ndio wanaongeza mahitaji ya bei za vitu. Si utaratibu mzuri, si maelekezo ya serikali, ni maelekezo ya tamaa ya wafanyabiashara. Nini hupelekea katika hali kama hii? Katika hali kama hii hupelekea ongezeko la bei za bidhaa na huduma mbalimbali pamoja na kuongezeka mfumuko wa bei. Sisi serikalini tunashusha mfumuko wa bei, wao wenzetu wanafanya mambo yao, wanapandisha mfumuko wa bei. Halafu serikali inalaumiwa na wananchi kwa kuwakumbusha na kuwashajisha wafanyakazi ili wafanye bidii na kwa maarifa. Mwahimize wafanyakazi waipende kazi na wasidharau kazi. Mwahimize wafanyakazi wazisome na wazitekeleze sheria za kazi. Mwahimize ili watibu wao wakiwa kazini. Hiyo ndio kazi yenu. Kadhalika msiepuke, msiiwache.
Katibu mkuu wa shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC Hamisi Mwinyi Mohamed amepongeza hatua ya serikali ya kutekeleza ahadi ya kurekebisha mishahara ya wafanyakazi, Akiamini kuwa itaongeza ari ya kiutendaji na kusifu jitihada za kuimarisha miundombinu katika sekta ya elimu, afya na barabara.
Kwanza, jitihada za serikali katika kudumisha amani, jambo ambalo linawafanya wafanyakazi, waajiri na wananchi kufanya shughuli zao bila wasiwasi wowote. Pili, utekelezaji wa ahadi za serikali ambayo ni ahadi yako ya kuongeza mishahara kwa 100%, jambo linalotarajiwa kuimarisha ari.
Akiwasilisha salamu za Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEMA, Mkurugenzi Salah Salim Salah amependekeza kuwekewa mazingira bora zaidi ya kuongeza ajira kwa vijana, huku akipendekeza serikali kuweka mazingira bora itakayowashawishi utendaji bora wa sekta za umma na binafsi.
Lakini bado kuna wimbi kubwa la vijana wanaomaliza masomo yao katika ngazi mbalimbali ambao hawana ajira hii leo. Kila mwaka kwa maelfu ya wanafunzi wanamaliza masomo yao katika ngazi mbalimbali lakini hawana ajira. Vijana ambao waajiri sisi tungependa kuwaajiri, lakini bado uwezo wao wa kuingia soko la ajira ni mdogo. Lakini hata hivyo nafasi ni ndogo sana za ajira.
Maadhimisho hayo yanafanyika uka wafanyakazi walioandamana nchini Marekani kudai haki zao na kuuawa mwaka 1889, ambapo kauli mbiu mwaka huu ni uchumi wa taifa unategemea wafanyakazi, haki zao zilindwe ili wawajibike. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.